Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo tutaangazia ajali iliyotokea tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024 iliyopelekea mwisho wa maisha ya aliyekuwa rais wa nchi ya Iran Ibrahim Raisi pamoja na waziri wake wa mambo ya nje Hssein Amir Abdullahian. Lakini swali la msingi, je, ajali hii ni kwa mara ya kwanza kutokea katika nchi ya Iran au kabla ya hapo ilishapata kutokea ajali ya namna hii? Nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 1979 ilitokea mapinduzi nchini Iran, mapinduzi yaliyopelekea kuanguka rasmi kwa utawala wa kifalme uliotawala nchi hiyo na maeneo ya pembezoni yake kwa takriban miaka 2500. Na Irani mpya ilizaliwa iliyo chini ya kiongozi wa kidini kwa zama hizo akijulikana kama Ayatollah Khomeini. Mwaka 80 ulifanyika uchaguzi nchini Iran ambapo wa kumchagua rais anayekuwa chini ya kiongozi huyo wa kiimani. Uchaguzi ambao ulipelekea kupatikana mshindi aliyejulikana kwa jina la Aba Hassan Basidar aliyeshinda kwa kura takriban asilimia 76. Lakini haikupita muda mrefu mpaka kufikia mwaka 81 bunge la nchi ya Iran likapiga kura ya kutokuwa na imani na Abul Hassan Basidar, na hivyo ikapelekea kuchaguliwa kwa rais mwingine aliyejulikana kwa jina la Muhammad Ali Rajai. Ndani ya wiki mbili baada ya kuchaguliwa kwake aliuawa akiwa na waziri wake mkuu. Kwa hivyo tukio la namna hii lilipata kutokea katika nchi ya Iran. Baada ya kufa kwa rais huyu, kiongozi wa sasa hivi wa kiimani Ali Khamenei ndiye alichukua nafasi ya urais mpaka alipofariki aliyekuwa kiongozi wa kiimani kwa kipindi hicho Ayatollah Khomeini mwaka 89. Baada ya hapo huyu kiongozi wa kiimani wa sasa hivi ndio alipewa nafasi hiyo baada ya kufa kwa kiongozi wa kiimani wa kwanza. Baada ya yeye kuwa kama kiongozi wa kiimani Ali Khamenei, nafasi yake ya urais ikachukuliwa na Akbar Rafsanjani. Baada ya Akbar Rafsanjani wakafata marais wengine kama Muhammad Khatami na wengine. Kwa kifupi, ajali ya namna hiyo katika nchi ya Iran imepata kutokea. Sasa tuangazie sababu zilizopelekea ajali hiyo kutokea au sababu za msingi ambazo zinatazamwa na watafiti wengi wa mambo kwamba huenda ndiyo sababu ya kutokea kwa ajali hiyo. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya vikwazo ambavyo nchi ya Iran imekuwa ikipitia. Marekani imeiwekea vikwazo hasa katika masuala ya aviation, masuala ya usafiri wa anga. Nchi ya Iran kwa muda mrefu imekuwa haina uwezo wa kununua ndege wala kupata vifaa vya kufanya repair za ndege kwa sababu ya vikwazo walivyowekewa na nchi ya Marekani. Hata ndege iliyokuwa ikitumiwa na rais katika safari yake ni ndege ambayo imetumika kwa zaidi ya miaka 45, kiasi ambacho baadhi ya watafiti wa mambo wanaona kwamba ni sababu ya msingi iliyopelekea ajali hiyo kutokea. Lakini sababu ya pili, Irani ni nchi inayopatikana katika latitude 32, kiasi ambacho kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 6 Irani huwa inapitia katika kipindi cha baridi kali pamoja na mvua nyingi. Eneo la kusini la Irani ni eneo la kinusu jangwa na sehemu zingine ni sehemu za jangwa. Lakini eneo la kaskazini magharibi mwa Irani ni eneo lenye miinuko mirefu ambapo kitaalamu hali ya hewa yake inaonekana kama ni mountainous type of climate. Ni aina ya hali ya hewa inayopatikana katika maeneo ya milimani. Wanaokaa milimani wanafahamu vizuri zaidi ya kwamba unaweza ukaamka asubuhi pakiwa kuna hali ya jua, ukifika mchana ukakuta kuna mvuke mkali au kuna mvua inaweza kujitokeza, na ndicho kilichotokea siku hiyo. Kwa hiyo baadhi ya watafiti wa mambo wanaona kwamba mazingira ya nchi ya Iran katika upande wa kaskazini magharibi ambapo ndio ajali hiyo ilipotokea, huenda yalikuwa ni sababu ya kutokea kwa ajali hiyo, kwa sababu wakati wanakwenda mara ya kwanza kwenda kuonana na rais wa nchi ya Azerbaijan katika jimbo la Azerbaijan province lililo ndani ya nchi ya Iran, hali ya hewa ilikuwa iko shwari, lakini wakati wanarudi hali ya hewa ikawa imebadilika. Huenda hiyo ni sababu miongoni mwa sababu ambayo ilipelekea ajali hiyo kutokea. Lakini sababu nyingine ambayo watu au wataalamu wa mambo wanaiangazia ni inside job, kwamba baadhi wanaona kwamba inawezekana ikawa ni kazi iliyofanywa na maadui wa nchi ya Iran. Labda nikufafanulie ili uweze kuelewa vizuri.
Kaskazini mwa nchi ya Irani kuna nchi mbili. Nchi ya kwanza inaitwa nchi ya Azerbaijan na nchi ya pili inaitwa nchi ya Armenia. Nchi hizi zote zilikuwa chini ya Urusi mpaka ilipoanguka dola ya USSR miaka ya 90. Hizi nchi mbili ziliingia katika mgogoro wa eneo linalojulikana kama Nagorno-Karabakh, ambapo miaka ya nyuma rais wa pili wa nchi ya Urusi Joseph Stalin aliwapa wa Azerbaijan eneo hili, lakini baada ya kuanguka kwa nchi ya Urusi, wa Armenia waling'ang'ania eneo hilo kwa nguvu. Ikapita miaka takriban 30 baada ya nchi ya Azerbaijan kugundua mafuta. Kwa hivyo walijipanga kwa muda mrefu na kisha mwaka 2000 wakaanzisha mapambano kwa ajili ya kulitaka eneo lao la Nagorno-Karabakh. Wakati wa mapigano hayo baina ya Azerbaijan na Armenia, Iran akiwa kama msuluhishi alilaumiwa kwamba alikuwa akiipendelea nchi ya Armenia na vile vile kuisaidia kwa silaha nchi ya Armenia. Msuguano ulikuwa mkubwa baina ya nchi ya Iran na nchi ya Azerbaijan. Na hata safari ya Rais Ibrahim Raisi kwenda kukutana na rais wa nchi ya Azerbaijan Ilham Aliyev ilikuwa ni kujaribu kuweka mambo sawasawa baina ya nchi ya Iran na nchi ya Azerbaijan, kwa sababu ni nchi ambazo zinafanana katika mambo mengi, kuanzia katika culture, mambo ya dini na vitu vingine. Nchi ya Azerbaijan vile vile ni nchi ambayo inajulikana kwamba ni center muhimu ya majasusi wa nchi ya Israel. Pia ikizingatiwa ni nchi ambayo inaiuzia Israel 40% ya mafuta ambayo yanatumika katika nchi ya Israel. Kwa hivyo kinachoonekana, majasusi wa nchi ya Israel huenda walikuwa na taarifa rasmi ya ziara hii kwa sababu ya uwepo wao kwa kiasi kikubwa katika nchi ya Azerbaijan. Na hivyo inatazamiwa kwamba, au baadhi ya watafiti wa mambo wanaona kwamba kuna silaha zilitumika katika kuiangusha ndege hiyo, kwa sababu ndege zilikuwa ziko tatu. Kwa hivyo silaha iliyotumika, wengi wanasema kwamba ni laser beams, ni miale mikali ambayo ikipigwa katika chombo mara nyingi huwa kinaweza kikapata damage. Na ndege inapokuwa angani, maana yake ikipata damage hakuna kinachofuatia mbele yake isipokuwa ni lazima itaanguka. Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa sababu tatu ambazo tumesema tuziangalie siku ya leo, pamoja na kwamba tafiti bado zinaendelea za sababu gani ilipelekea ajali hiyo kutokea, lakini tunaamini kwamba huenda speculation jinsi ilivyo, inawezekana wakapita katika hizi sababu tatu tulizozitaja. Nikutakie muda mwema. Naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu wakati mwingine.